Wote waliohusika kwa mauaji wa Tanzania wasiokuwa na hatia wachukuliwe hatua kali sana, wachukuliwe hatua mapema sana, ili wakanyongwe kama alivyoua wenzao. Kama Samia huyu muuaji, tapeli, filauni, malaya mbovu, kasema mwenyewe kwamba utakoseaje? Kwa sababu walizamilia, mnakumbuka? Walisema tutakuja tutawaua, na aliyesema ni Muliro. Alisema tutawaua. Ile sio kwamba walikosea, walizamilia. Na Samia aliongea kwamba kabisa kwamba tutawaonyesha. Tutawaonyesha. Alikuwa na maana gani? Alikuwa na maana gani kwamba tunakuja kuwaua? Ndivyo alivyomaanisha. Hakuna cha kwamba alikosea au alifanya kitu gani, no way. Hakuna mtu anayekosea. Unamfuata mtu mpaka ndani. Unamfuata mpaka mtu ndani, unamshuti ndani. Watu wamekaa kwenye baa, mmewafuata ndani. Kila kijana mnayemwona mnafuti, mnamuua. Na hilo ni kundi la nani la Samia ambalo linashikiliwa na Abdul ambaye ni mtoto wake ambaye jana mmemwona ameenda bungeni. Sasa hapo kuna nini? Kuna kwamba natunga tume ya kwenda si kuangalia. Tume inatakiwa kutoka nje. Tume ya Tanzania hatuamini hata kidogo. Kwa sababu nyie ndio mnaua watu. Nyie ndio mnateka watu. Mtaaminika na nani? Nani atakayewaamini? Atakayeamini labda Kilanza. Hatuamini. Wote wachukuliwe hatua, na sio hao tu watakao polisi watakaochukuliwa hatua. Samia unahitaji kuchukuliwa hatua kali sana ya kunyongwa. Kikwete, Muliro. Nyie wote mnahitaji kuchukua hatua kali. Paul Makonda, tabia zako zile nyumba zako kuweka watu na kuwatupa baharini, mnafunga mpaka kwenye magunia, unahitaji kunyongwa azwao. Naweza nikasema kweli, tume mnahitaji kukamatwa. Tume hatuhitaji tume ya Tanzania, tume ya Samia. Hell no. Tume yako ni ya hovyo, ni ya wauaji, ya wakina Mafele. Ungekuwa ni mtu mwenye akili timamu, ungekuja pale bungeni ukasemaje? Jamani, Mafele amekamatwa, Abdul amekamatwa, na wakaonyeshwa kabisa wamekamatwa, wameenda kunyongwa Segerea. Alafu nafuata wewe mwenyewe Kikwete kwamba kanani. Sasa unapoongea hivyo ni kitu gani? Na kati wauaji umeweka matakoni mwako Samia. Umeweka matakoni yako malaya wewe mbovu mamako. Tunakutukana matusi yote hayo yote. Na sio matusi, mimi naongea ukweli, I'm real. Wewe ni kuma la mamako Samia, acha umalaya na acha kuwa Watanzania. Hivi unaposema kwamba Yesu sio alifanya nini, koma kumfananisha Yesu na wewe shetani ibilisi. Yesu hajaua watu wake. Yesu alikingia kifua kwa mara mamako nyoko.